Ni conversation poa, tuanze hiyo podcast.
Si ndio hiyo tunaendelea, si ilikuwa ina roll.
Kwa pombe cheap na expe. Done. Tuanze, we. Umeroll?
Eh, iko on, iko on.
Tuanze, usha roll?
Eh, ilikuwa ina roll.
Awe bana, shit.
Na roll. Olai.
Ulikuwa ushaanza?
Sitakatakatwa tu nini?
Ah, like hey, imebamba. Sasa hii ndio poa tunaweza anza.
Iko on, iko on, iko on, iko on.
Hmm?
Ama unasema aje wewe?
But iko tu sawa.
Wewe unaweza badala ya kwenda sijui uende West ununue sijui kama ni pombe 15,000. Na unaweza enda pale Seasons ukanunua 4000.
Ina depend. Na depend na maeneo, location.
Hello?
Ndio nasema sasa mimi, as for me, I'm not buying,
Location.
Hello?
I rather buy food.
But I think you won't meet the right people then.
Eh, cutting hapa place
Kwa hivyo ni pombe ndio
Because if you go,
ya nini go kart.
inakumitisha na right people.
okay, ukienda kama place kama CL,
Eh.
watu unaenda kupatana pale wenye wananunua pombe.
Sawa, si mtakuja hii side tu ya mkiingia mta turn
Sijui kama unanipata.
Eh.
tu left.
Ni watu tofauti sana.
Like mta park then mturn left.
But sasa kuna watu wakunywi pombe, usahau hiyo.
Like hii side yenye wasee wana chill mtatuona huku mwisho.
Okay, wherever you're going to buy there.
Eh, sasa you know you can buy mocktail. Not necessarily alcohol.
Ah, but sasa pia kuna starehe ya kulewa place expe. Utakunywa soda utakuwa sober hiyo place, so but ukiwa mlevi hiyo place utafeel poa, mimi sijui. But kuna ama
Asi, ukiwa tu mlevi anyway unasikianga tu poa.
lakini ukiwa kama acha tuambie, like ukienda kama club za uptown, vile bouncer na kutreat na vile bouncer wa burudani na kutreat, it's two different things.
It does not matter. See, I guess it's because hajui wewe ni nani. Uko uptown, that's one thing.
Na sasa hiyo ndio advantage.
Hajui wewe ni nani.
Mimi nilienda Mass House, kulikuwa na event ya msanii wa SA.
Eh.
Mimi nimeingia nini nini, nilikuwa mavitu design.
DJ James.
Eh.
Ah, si DJ James, DJ wa SA anaitwa Dlala.
Ama ni sio?
Unajua Dlala? Eh, Dlala ni anacheza ma Afro House.
Taxing.
Eh. Eh, mimi nimeingia nini nimepiga, nilikuwa nje kidogo, nilikuwa nimepiga piga kitu mtaani. So nimeingia hapo Mass House, tiko nini nishaingia. Eh bro, na vile wasanii wa SA wako na influence kwa wasee wa Uptown mbaya. Eh bro, nimeingia hapo, DJ ameingia.
Eh.
Mimi nilikuwa tu kwa dance floor tu na dance, DJ ako hapo. Vile huyo DJ aliingia, wasoka ja. Ih, nikasema ah, blanda. Eh, hapa ni noma. Hapa ni like wasee wamejaa hivi, wako na makamera hadi unaweza kama wewe uko na asthma ama kitu bro unaenda.
Eh. Sasa same DJ ingie pale Mirema, unadhani watu watamshabikia?
Eh, sasa ndo nakwambia sasa ndo nakwambia kwa nini ukienda place uptown, of course kuna hiyo unaenda kama umelewa ndo usi spend more, but kuna vibe yenye umeenda place uptown umeitisha dishi,
Watu hawaelewi, yani eh. Lakini sasa wewe
Experience, experience,
una get?
ndio unaassume watu wa Uptown wamelewa, wamekula vitu zao.
experience.
Si lazima ikuwe ni pombe.
Ah, ndo nakwambia
Mamoli,
Washakula vitu vyao.
sasa, ndo nakwambia sasa hao si ati wanashindwa kununua pombe.
mamoli.
Kenye nafanyika ni huko ni kwao, wamezoea. So wewe jueni msi wa kukam, which of course wewe huja grow uptown, you're not a rich kid in a way.
Okay.
Mi si rich kid, but hao wako used to it. So hao si mambo hao wataenda hata kunywe bia nini, waende mtaa, wanaweza buy, of course hawataki kuflaunt or something hao but sasa mimi na feeling, mimi niliona hiyo vile nilitreatiwa hadi we zangu zilishika sana mpaka wakaita mpaka ambulance bro. Like ambulance iko hapo nje, una understand?
Sasa wewe imagine uko Paris ati sijui
Like hebu imagine utapoteza simu, sijui nini, utapigwa na bouncer.
utapigwa bare wewe unatapika sijui grab sijui.
Una understand? But unasikia mpaka kuna concert na kuna mpaka ambulance, kuna masoja wanakuangalia, like una understand, like kuna vitu unaongezewa tu kidogo. Hata hapa penye tuko bro. Hapa bro, wewe unaona magari ziko kwa parking mzee, unaona watu wao wanacheza nini. So in a way of course mimi sitaki ati to buy pombe expensive, lakini kama uko na pesa we fanya kenye una feel ni right kwako. Kaina kubamba that is, but kubuy pombe expe of course pia sijui, but expe pia kwa watu ni tofauti.
Relative. That's the word.
Kuna
Expensive ni relative. Wewe kwako hiyo ni hiyo 20,000
ni shughuli kidogo inauma.
yani inakuuma, lakini mwingine anaona exactly.
Kuna mwingine 20,000 amekula pesa ya nini
Ndio maana demu yako ako na labda kama demu yako ako na sponyo kumpatia 100,000 ni pocket change.
kawaida.
Wewe pesa tu ya nails.
Unahangaika, inakuwa ni kesi.
Mbona hukunipigia mapema? Mbona eh?
Ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma.
Anakupanga tu mapema lakini pia.
Akupange mapema sio?
It doesn't hurt to tell you in advance.
Lakini mimi kitu nasema, sorry to say. Mimi kitu nasema, wanaume hatufai kudate wanawake hawezi jihudumia vitu vidogo vidogo.
We, okay.
Hiyo topic ni ngumu sasa.
Si ngumu. You need to take care of yourself bana. Before mimi nikuje ulikuwa unaweza jifanyia. Sasa kama huwezi jichunga vitu kama nywele na nails, Sasa wewe unanisaidia wapi kimaisha? Wewe jiulize, mwanamke kama huyo, pesa tu ya nails, vitu vidogo vidogo hawezi jishughulikia. Atakusaidia wapi?
So uko na yeye ama uko na yeye?
Hmm?
Hiyo time unataka ajishughulikie hizi vitu ndogo ndogo, uko na yeye ama hauko na yeye?
Nisikize. Yaani ndio kama mmeanza kudate.
Ah.
Tayari kashaanza mambo ya sijui. Unaona hiyo vitu kama
But you know there are some men who love wanapenda tu wanawake wake vizuri.
Waweke poa.
yes, that is good.
Waweke tu vizuri.
That is good. But siku umesahau kumtumia, wacha yeye ajihudumie.
Umesahau.
Umenielewa?
Huna ama umesahau?
Umesahau. Muda mwingine kuna vitu vingi hata ukumbuki. Yeye pia anafaa yani unaona vile unajiangalia, hata yeye pia anafaa kuwa anajiangalia.
Ndio iwe rahisi pia kukutake care. Mimi na feel hivyo pia in a way. Like
Juu sasa wewe kama hizi afford pesa ya nails 1500, anakuambia sina pesa ya nails. Sasa huyo mnasaidiana kivipi? Wewe niambie.
hizo ni vitu basic in a way. Sorry to say, but ni vitu basic cause ni like ni basic, ni
Ama
Na depend kama ako kazi ama yuko kazi.
kama
sasa bas kama ako kazi, that is one thing. Kama ako kazi.
Kama ako kazi.
Basi yeke hivyo kama ako kazi at least.
Kama ako juu, kama ako kazi exactly.
Juu kama ana kazi, mwanaume mwingine atachukua, atamwekea,
nafanya hiyo shughuli.
That is the point.
atamwekea.
Sawa?
Anawekeza.
Of course, si ndo lazima tu provide.
Unataka kuwekeza na unataka kuchovya.
As a man lazima of course to provide.
But hiyo haifai kukushtua. Juu unaona ati sijui nini mwingine atawekeza. Hata kama ungewekeza, atapata mwingine anawekeza zaidi, ataondoka. Kama that
Ngoja.
Wacha akifika hapo aende tu.
is how you are putting it. Kama that is how you are putting it.
Lakini
Ngoja, pia ona
Atakuwa amekurahisishia mchezo, si ndio?
kama hizo vitu ni mandatory, basi inamaanisha ina wewe anauza ama
Kujua kaa ni for keeps.
Exactly. Mimi kitu nasema, unaona
like mbona una insist unauza? Si uniambie tu bei alafu like
mimi kama mtu wangu wa work, kila kitu. Oh, sijui nini, hata sina mafuta ya kujipaka, hela ndio hiyo. Oh, sijui nywele, hela ndio hiyo. But if you are working, wewe jua hivi, hela ya mwanamke ni ya mwanamke. Hakuna siku atakuja sijui na afanye shopping na hela yake akiwa kwako.
Na mimi siwezi
hawezi kweli.
Hawezi.
taka hiyo, iwezi.
So kama unafanya kazi, kama demu yako yafanya kazi, vitu basic kama nywele, she should take care of herself.
Hata wewe mwenyewe ufai kuruhusu.
Absolutely.
Hiyo hata hiyo ifai kuwa
Yeah, ifai kuwa wewe unaifanya ile willingly. Isikue juu ikilipishwa ikiwa transactional I feel poa.
willingly, lakini isikuwe ni mandatory. Sijui kama unanielewa. Azi wewe hujanitumia pesa ya nywele hii. Wewe vipi wewe?
Una baya. Eh?
Ama okay, mimi na feel maybe una feel like ukiitishwa ikiwa so commanding ndo issue.
Exactly.
Niambie babe, kesho naenda salon. Unajua mi kama mwanaume ndo nafaa.
Mimi nitakwambia poa.
Sisikie sasa. Sasa wacha mwanaume mwenyewe, sisikie, wacha mwanaume mwenyewe, wacha mwanaume mwenyewe akwambie.
Wow, but kuna mtu anaweza watch lakini we jana niliona message.
Bas, sasa angalia.
Nilitumia jana message.
Sasa ehe, angalia kama huyo.
Eh? Bro.
Dem, ehe, wewe tusimulie, wewe ndio mwenye story, tusimulie.
Ah, ataiwatch lakini bahati mbaya.
Ah, sawa, bahati mbaya, lakini
Bro. Mi maisha yangu lazima niishi poa, lazima niishi fresh, unajua mi lazima ni enjoy maisha.
Aha.
you have to take care of yourself, man.
Mimi nimetoka nimeenda mashughuli nini, mtoto yupo nyumbani eh. Kidogo pale nimeingia mtaani, alikuwa shaondoka. Nimeingia mtaani nimeweka tu, nilikuwa nimebuy kitu fulani pale, nimeweka kwa mneti ile tu kidogo politely tu. Mtoto ashaniuliza ati umenunua vitu mpya? Nimeshindwa, si nimenunua. Ati na mimi ulinipea tu fare tu.
Umenisahau.
Sasa hiyo fare nimeweka karibu dola, kwanza dola 10 kuendelea, unajua? Si nimetuma dola 2, unajua? Nimetuma kitu fresh, yani najua hii unaweza na utabakisha kitu ya ku.
Hivi.
Exchange.
Shaniuliza tumebuy mpya. Nashindwa tena kwani mimi
Hujamkumbuka.
Hujamkumbuka.
sijaoa, si girlfriend yangu, unajua?
Na ashaji position.
Sio girlfriend.
Yani
Yaani ni mtu wangu tu, best yangu nini, unajua? Ashaniuliza ati
Besti besti.
bestie, bestie. Bestie, bestie.
Ashaji position, ashaji position.
ati ulitumia fare tu bro. Hiyo inakaa aje bro? Ati ulinitumia
Wewe hujanibaia.
His and us.
atujani, mbona hujanibuyia?
Alikuwa anataka his and us.
Isa nasi. Namna gani tena?
Bro, hiyo ilikataa bro. Nilishtuka ati nikashindwa maze, kwani mi wewe si wife yangu. Wewe si girlfriend yangu.
Unajua saa zingine pia, wacha niseme siku ubaya, unasikia?
Ama utaulizwa unafanya nini?
Masimp ndio wanaharibu mchezo. Hakuna watu wanaharibu hii soko kama masimp.
Basi tukae chini na wao tuongeleshe.
Wewe jua, hakuna watu wanaharibu soko kama masimp.
Lakini tuongee tu reality. Kila boy anakuwa simp mahali fulani. Like Kuna mahali tu hauwezi kuona jaa kila mahali.
Inategemea. Sikiza, ni sawa, huwezi jaa kila mahali, but kuna kusimp.
Hiyo na hatuwezi. Kuna ule dem anakushusha bro.
Unajua kusimp?
Oh, eh.
Yaani mpaka unajisahau, unajua kuna kuwa in love na kuna kusimp. Hizo ni vitu mbili tofauti. Ama ukipoteza frame yako kama mwanaume, wewe jua una simp.
Na unapoteza frame yako.
Sikiza, kusimp.
Nani amekuja na hii story by the way ya kusimp?
Nisikize. Kusimp ni nini? Wewe kama mwanaume kunajua kuna vitu huwezi kubali. Sawa?
Kweli.
Kuna zile vitu unasema mimi siwezi kubali hizi vitu kutoka kwa dem. As in this is bullshit, I cannot entertain. Lakini unapata na dem fulani unaanza kusema naweza consider, naweza compromise.
Kucompromise.
Tayari ushaanza kuwa simp.
Sababu uko na stand yako ya zamani.
Uko na stand yako, lakini sasa wewe unaanza kuona nikikaza hii nitapoteza huyu dem.
Una tolerate.
Sasa unaanza kulegeza, hiyo ni kusimp.
So una feel hakuna dem ako worth, hakuna dem unaweza uko anauliza anasema tu like hakuna, una feel hakuna mwanaume afai kuwa na msee mwenye anaweza bend tu like ni aje yenyewe mimi nakaanga hivi lakini juu ya huyu na mimi na feel ako fit, anaweza nika fresh, naweza bend kidogo.
Ah, sijasema hakuna dem ako worth. We ishi for, yani be a man of your word. Yani stand for something.
Kuwa wewe. Absolutely.
Stand for something.
Ah, okay.
Sawa, mimi sitaki wife anarudi kwa nyumba pa saa 3, sitaki. Patani na badi tena umesema enyewe nimeangukia badi. Sasa huyu anakuambia yo, me, you know, before you I was going out with my girls and coming home at 2 a.m. Unasema ah, it's okay but just be safe. Said gani hiyo?
Sasa uko mtaa umelala.
Sasa uko mtaa umelala. Eh?
Fresh.
Uliona KFC. Na umelipia mpaka mahari. Wewe umbwa ni?
Na hapo ukishamelipa mahari.
So una feel like kuna time okay, una feel kuna time mtu anafaa kuingia kwa nyumba.
Ah, nisikize.
Mwanamke kuna time anafaa kuingia kwa nyumba.
Kila mtu mimi as for me, mimi niko na stand yangu.
Ni kweli.
Mimi niko na stand yangu.
Sikatai, sikatai.
Kitu nasema mimi as for me.
Na depend na reason.
Mimi nisikiza, ina depend pia na reason.
Aha. Na reason kwa nini ako nje paka late night.
Exactly.
Ameenda club ama kuna girls night
We.
Ah, sasa hiyo sasa mimi as for me hiyo sielewi hiyo lugha.
out. Ama alikuwa wedding ama alikuwa kwa wazazi.
Wote mambo ati tumeenda kwa wanawake nje.
Mimi sielewi hiyo. Nyinyi mnaweza fanya, watu ni tofauti. Nyinyi mnaweza kubali. Mimi as for me.
So demu yako asikuwe na marafiki.
Anaweza kuwa nao lakini si lazima ikuwe girls night out.
Si wa kuenda.
Inaweza kuwa girls night day. Girls night? Ah, girls day out. Si girls night out. Kwa nini lazima ikuwe usiku?
Ikuwe tu during the day. No, you're making a point pia. Because if they can meet during the day also, it's oh, the better.
Akona boma ya kuchunga.
Lakini kama umemuoa ama umelipia.
Kama nimemuoa, si girlfriend, nimelipia.
Haya.
Nimelipia. So kama sijalipia pia siwezi tafutana na msichana narudi kwa nyumba saa 6.
Noma.
Area.
Huyo mimi si type yangu. Already, yani from the word go si type yangu. Na sio ati nitakuja tu kwa life yake ati nimwambie ah, unaendanga hivi mimi sipendi. Ah ah. Wewe sasa unapata dem kwa club alafu nataka kumwambia aache kwenda club. Wewe mwehuni.
Unataka kutame wild animal.
You cannot tame a wild horse mzee. The same way pia wewe dem hawezi kuambia uache kitu na unafanya, hutamsikiza. And that's the same way huwezi mwambia aache kitu akusikiza.
Na sasa
But mtu anaweza compromise.
Wangapi?
Offside, offside, offside.
wewe huwezi compromise.
Ni compromise kama nini mfano?
Offside, offside.
Like mimi na feel hatuwezi juu pia hujaona boy mwenye anapatana na mimi sijui, but kuna boy ana marry ana change, anakuwa msee mpoa, anaacha kulewa.
Anakuwa same.
Unajua like anaacha vitu like unajua unapatana na dem anapatana na dem anakuchange na labda ulikuwa msee ku overspend do anakam so mi bado na feel in a way as long as tunataka
For the better, yeah. Kuna watu hiyo ni family na mchange. Anamweka for the better.
Vitu vizuri ziko,
kukua
Ziko kunao lakini wangapi?
vitu vizuri ziko.
Kuna mwingine alikupata wewe kunywi pombe, yeye anaenda out anakuambia sasa juu wewe hutaki niende na mabesti zangu tuende na wewe.
akakuvu na si huko unaenda ba
Na wewe uko wewe uko mtu wa magizi, wewe uko mraibu.
Uko mraibu.
Sasa inabidi kila siku uko wapi? Uko Kavali, uko bar.
uko ba ndo mfurahishe.
Ndio mfurahishi.
Asa hiyo si wrong. Hiyo ni wrong, hiyo ni wrong.
Wewe unasema nini?
Ama me for me lakini ni fire bro, imewaka.
Fair. Sasa kwani hiyo pombe haiwezi nunulika kwa nyumba?
Ndo hapo sasa.
Lakini kwa nyumba si bado mnataka vibe.
Because
Nataka speaker, kelele ya speaker muhimu.
Mnataka vibe DJ.
simuweke pale.
Si ya mtamu.
Oh, eh.
Lakini mimi as for me najua.
Sasa hapo
Kuna venye ya club ina different na ya mtaa.
sasa ikishakuwa hivyo mambo imechemka.
Lakini sorry to say, ndio maana unaona sasa hii kuna vitu na sasa hii najua italeta mjadala. Wewe jiulize kwa nini mama yako na baba yako wako pamoja mpaka saa hii.
So unasema 21st century na kuna kizungumkuti.
Kuna kizungumkuti. Ukijaribu kuleta hiyo topic watakuambia, oh, sijui hao ni wao, hao ni wa zamani. Hao ni wa zamani ama life imechange.
Life imechange mzee.
Ni sawa life imechange, lakini ukikaa ukinarrow down kwa hii structure ya hii ya family, yani vitu kama family, vitu zinaweka together ni juu kuna vitu hazikuwa hiyo time, sasa ziko. Mama yako hakuwa anashinda baa mpaka usiku, anarudi sijui mzaa akiwa ametulia, amelala sijui nini. Eh?
Kweli, ina make sense.
Lakini saa hii
Dating in 2026.
But una feel shida ni nini? Shida ni men ama ni madem?
Ni times venye imechange.
hakuna, yani hauwezi blame anyone, but
Mbona ina happen hivyo? Nini tunaweza fanya ikuwe better?
Ni capitalism
tumekuwa more westernized
na
But Western pia kuna
na
capitalism pia.
family, but Western family ni ndogo pia.
capitalism. No, ukiangalia saa hii hiyo ni world order inakuja, yani ina aim down to bring, unaona kuna hiyo vitu kama family.
Feminism, kumekuwa na feminism, malism,
Family as in wanataka ku break mambo ya family. Ndio maana wanaleta hiyo feminism,
Kwa nini?
division, create division.
as in wakibreak family wanafanya inakuja inakuwa kama population control. Bila family watu wazai, watu waoani, wana introduce magay.
Ah, watu wanakuwa wachache. Corona vibes.
Kwani is it
Na feminist movements
kwa nini wanataka
Wanazifund so much.
na my independent girls.
independent
Wana feel Africa tuko tuna jana nikaa tutakuwa ta overpower.
overpopulated? Exactly.
By the way tunaweza overpower wase.
Hata si hata ku overpower, they want a smaller population so that they
Ah ah. Mbona unaogopa?
Young population,
can rule us. Unajua huwezi rule na big number.
Na si ndio? Na si ndio maana nakwambia wanatuogopa.
Young population.
Wanajua sasa tushakuwa woke.
Nani wamefanya tumekuwa woke, si ni wao?
But penye wametushikia ni kwa
But tulikuwa na stand yetu before wao. Hizi vitu tunavaa ma LV sijui nini ni zao. Ati hizi va Nike ni zao.
Hizi ni
So hatuna vitu zetu, hatukuli food yetu hata saa hii. Wewe unasikia ati mchele inatoka sijui China, sijui inatoka wapi,
Pakistan.
ati samaki inatoka China bro. Tuko na ma fish pond, tuko na fish pond ngapi huku?
Japan. Wewe oh, unajua hata hizo samaki ziko huko Gikomba si ati zinatoka. Unajua hivyo ama hujaijua?
Bro, tuna import everything.
Unajua
Ni noma.
Hiyo ndio sikuwa najua.
Samaki zinatoka China.
hizo samaki zote zinauzwa Gikomba huko? Unajua samaki Gikomba ni cheaper than samaki in Kisumu? Ama hujui?
Samaki za China kibao.
Wale wanafanya large scale fishing. Huku tunategemea wavuvi waingie na neti kule, so it's cheaper kufanya hiyo large scale. Ndio maana ni kama wholesale.
Unataka kuniambia fish hazitoki kwa hii Indian Ocean yetu mzee?
Ah, gani?
Na huko
Zina
Ziko
Kisumu
sustain. Wewe kule Malindi umeona watu wavuvi wanatoa samaki kiasi gani?
kibao machache.
Demand. Hawana resources.
Chache. Hana resources.
Hatu capitalize on that. But pia hao wazungu hawataki to capitalize.
Hata si hata wazungu. It is not about wazungu, ni by design.
Government. By who?
Si government. Kuna unapata kuna yeah, huku kuna msee tu stakeholder anafanya hiyo importation. Hiyo ni biz yake.
Mpatiwa license.
Amepewa license, hiyo ni biz yake. So hata empower aje, aunde doa aje.
Juu bro ni noma. Like shilingi yetu tunaitumanga tu nje. Shilingi yetu ijai buy ni shilingi yetu time inabaiwanga ni very few, but most of the time our coin, hata sisi most of us hapa najua do yetu pia si inabaiwa nje kila saa.
Ndio maana unaona saa zingine, ndio saa zingine unaona hata unaweza pata kama prezo ako na goodwill, anataka maybe manufacturing ifanyike hapa. Sawa? Manufacturing ifanyike hapa, haya tuban mitumba, tuban nini. Lakini sasa watu wataipoliticize.
Okay.
Wataipoliticize in such a way that unabana aje mitumba, tutakula wapi? Hawajui tukianza hiyo manufacturing hapa, kuna wase watapata mboka hapa, kuna wase wataunda doa hapa.
Na shilingi itakuwa more powerful pia labda, of course.
Exactly. So wakiban importation, kuna mabigi huko pia wenye wameshikilia sekta ya importation ya mitumba,
So
Wana control hiyo
wana
cartel ndo
sector.
control.
shida, cartel ndo shida.
Cartel ndio shida, in short, cartel.
Lakini huwezi maliza cartel, lakini si ati hatuwezi.
cartel ni wengi sana
Wacha hiyo ni
Eh?
hii town.
Na watu wako kichele, wewe ndio utakufa.
mambo time. Hiyo ni mambo time.
Wewe ndio utadedi wewe.
Everywhere in the world, the world is run by cartels. Hata ikuwe wapi, America sijui wapi.
But I think hiyo ni system. I think hiyo system huwezi ma
Ni kama venye US ina control tu do monetary system.
Na utapata hata huo
Na IMF nini?
dollar man.
president wa US si ana control, labda kuna macartel behind it.
Bank.
Hata macartel ndio na control governments.
American Federal Reserve Bank.
Fuck. It's crazy. Yeah.
IMF.
Macartel ndio wana run governments, by the way. Like,
Wanaanza kuact nizi macabals tu ndo zina run because hata ukisikia kama US, unajua kuna kwanga na macabal cabal system kwa ground tu yenye na run vitu.
Now, and there is nothing you can do about it.
so tuseme nini? Tuseme tu si tuishi maisha tu. Wewe fanya kenye unafaa kufanya.
Haukuona hata ile story ya Mexico? Uliona ule kingpin alikuwa anapigia president direct, mwambie wewe, si tulikulipa wewe, hiyo mzigo wako tumekupigia. Alikuwa president, alikuwa anapigia mkubwa wa maaskari. Wewe, si tulikuwa tushakulipa wewe, tumekukanja, mbona mzigo wetu tena inashikwa?
Inashikwa eh.
Achilia hiyo mzigo, acha ufala. Unadhani inakuwaje? Unadhani rais, eh?
Bro, kuna mtu ananipigia.
Umekata?
Ah, iko sawa.
Chukua simu
Ni relapse.
Halo. Yes. Yeah.
na sirudili.
Kwani umenyamaza?
Eh.
Huyu jamaa ameogopa kamera huyu.
Ah, azizi zi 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 zi.
Huyu ako okay na msichana anaenda girls night out.
Mmelewa?
Azizi, I'll never be okay with that. Ni venye umeongelea kuhusu time za kutoka na unajua tena marriage haifai kuwa inaitwaje?
So nani
Mko ina marriage isikuwe tena slavery.
Si slavery, yeah, but nisikize, but
wewe
Unajua ni
si slavery.
fanya, wewe tani maliza tutaongea.
maongezi, ni maongezi, unaona? Kama venye umesema, unajua huwa alimake point ndio maana nikaiachia hapo. Alisema maybe ako na reason as to why ameenda nje.
Nisikize. Si slavery.
Unaona? That's why anarudi saa 4.
Ndio nakwambia.
But kama ana reason as a man,
Sikiza.
Ati anaenda kuchill na maboys wengine, ai,
By the way, ati sasa
it may make sense, it makes sense.
ita depend.
demu yako ako na wewe, mama yako ako na male friends.
Haifai hata kuwa.
Hata kama alikuwa nao tangu aingie kwa ndoa si ali
But life ya sahii iko complex. Una imagine saa kama madem saa wanafanya kwa hizo hospitality industry
noma
Manas nini nini?
ama kuna manas, kuna mademu wa club wenye wanaenda hizo ma
hospitality.
Air hostess.
night shift. Una get kubalance family na kubalance kazi. Wewe kama mwanaume uko home, bibi yako ako juu ameenda China ama ako kwa club, like ako shift, ampatani.
Sasa kuna watu wanawezana, as in sasa it narrows down to individuals. Mimi as for me I cannot.
Bas, character na personality ya mtu hivyo. Venye umejua mtu
Exactly. But sasa mimi as for me siwezi taka dem kama wewe jua kwa at a high risk place. High risk.
ako exposed.
So wewe una feel utafungulia wife yako biz ama utamfanya nini?
Nitamfungulia biz. Na pia kama ako okay kuwa housewife, I'm cool with it, I can provide.
Ah, nice. Hiyo ni dope.
Ama
Juu mimi na feel sijui mi si feel mi personally hata niliambia msee. Mi personally mi si feelingi madema hawafai kufanya job. Wengine watajama wakisikia hiyo, but dem anafaa kurelax mtaani, tumpange, umweke poa nini, watoi, kila kitu iko poa, keja fiti. Hata mdemu wa Cristiano anafanya job kweli?
nisikize, nisikize. Kuna dem alikuwa ananiambia, mimi sijui
Mdemu wa Cristiano Ronaldo anafanya job?
My endorsement.
kuna wengine, nisikize.
Afanyi job. Hizo zinamtafuta.
Naturally, women, sikiza, naturally women hawapendi kufanya kazi.
Atafuti do. Hawafai kufanya kazi.
Hata siku hawafai, hata hawapendi kufanya kazi.
Hawafai.
Dem asikudanganye ati anaenjoy kufanya kazi.
Hiyo kwa ofisi inamchizisha mbaya. But hakuna siku yenye wewe, hiyo ni ukweli.
Umesikia? But most of them, na najua hawatakubali, most of them wanafanya kazi for the future. What if?
For survival.
Wengi wanafanya kazi juu ya what if. Ndio maana hata unaona hata demu yako hata sasa ukimwambia akuwe housewife, atakwambia anahitaji pesa yake on her own. Ya nini? If I'm providing for you everything.
So I think wameanza kuwa rebellious ama
Eh? Wewe ukilelewa na mzazi wako ukienda shule, alikuwa anakupea pesa. Kuna siku ulifika mahali ukasema, "Daddy, mimi na feel uko shule bado uko kwa mzazi wako na feel mi pesa initoshe, acha nifanye kazi." Eh?
inakuwa ni fire sasa.
As in hiyo ndio most inakuanga ya, wanasemanga most ni ya security. Ile siku yani maybe utaamka hivi aseme, "Ah, hapa I feel like I'm suffocated in this relationship.
So si ndio shida ama?
I can walk out."
Si ndio shida? Nani shida?
Itadepend na venye mwanaume anamtreat.
So hiyo ndio ni security.
Mbona wao wanakuwa sona?
Si ati anafanya kazi juu ati anapenda kufanya kazi.
Mbona wanakuwa insecure lakini?
Akwanga hivyo.
Ni juu sahii wako exposed.
So wako so colonial so wamekuwa free.
Si hata si so as in sahii wana gauge vitu na experiences of others.
Si nani si alitokwa.
Online, TikTok,
Nani si alitokwa alifanyiwa hivi. Sijui nani alikuwa amemfanyia meno akaenda akamwambia ng'oa meno yangu. Nakumbuka yule dogo.
Which
Ule Mluya.
Mulamwah.
Ule
oh,
na nataka meno yangu.
Anaenda kamuogesha eh.
but I think internet ndio imefanya hizi vitu.
Sasa lakini wewe hufai kumuogesha. Wewe tafuta demu ameshaoga. Wewe unaenda kuogesha demu unafikiria ati ukimuogesha hata kuacha.
But I think pia internet ni noma.
Tafuta demu ashaoga. Mimi as for me sitaki demu kama dem ni maskini afanyi kazi akae kwa nyumba na mprovidea kama atakuwa dem yangu, lakini mimi siendi kuchukua dem maskini nimuogeshe.
Ndio hivyo. Haiwezi. Au mwempower.
Ah, si mambo na kumempower, mimi simuogeshi.
Si empower.
Hata wewe mwenye umeweka kwa nyumba umemtoa anataka kwa housewife. So lazima akae vizuri.
Akae vizuri, lakini pia akimea pembe pia anaondoka.
Wewe ukinunua kiatu, utaleta kiatu kwa nyumba peke yake. Kiatu yako peke yako Air Force umenunua bila yeye kumletea kitu. Sio ndo kumuoka, sivyo ndo anaoga sasa.
Hivyo ndo namuosha. Of course lazima tu provide, but lazima una provide wapi?
Okay, nowadays what I feel is nowadays what I feel, a man
Hauwezi provide ya kila dem. The same pia kila dem haiwezi submit kwa kila boy.
Exactly.
Unajua hivyo?
a man is supposed to be a provider, si ndio?
Exactly.
Na dem anafaa kusubmit.
Exactly.
Now let's talk about this now.
So naye wewe huwezi provide ya
Hii submission,
Oh, huwezi provide dem submit.
dem asubmit na dem
Na pia dem hawezi submit kama uprovide.
Okay, let's go around submission.
hata kama umtreat poa. So inaenda hand in hand.
Hebu tuangalie kuhusu hii submission tuone submission. Oh, okay, wewe una feel submission nini kwako?
Submission.
Food yangu imefika.
Submission ni maybe.
Yeah, kwa mic utakata.
Submission ni as in anafanya according venye anataka.
Kwa njaa.
Not as in si kila kitu, but most of the things. Most of the things. Anipikie, anichunge, yani as in unajua mwanamke anafaa kukuchunga.
Piano unaweza toka? Unaweza kata sound yangu? Suppress. Wa wa wa. Basi nimeharibu, naweza kuwa nimeharibu. Fuck. Hmm? Oh, hiyo tu.
Iko tu sawa.
Unasikia? Dem anafaa kukuchunga na unafaa umchunge.
Santos.
Ama hiyo submission.
Eh? Ama
Hiyo submission unaweza idefine like dem ako easy, ako
as in yeye ana follow lead yako.
bas anaweza follow lead yako.
Eh.
Yani unaweza mold venye wewe unataka. Si in a bad way, in a good way, for the betterment of both sides.
Eh, yani kama wewe maybe ndio ile maybe wewe upendi akichelewa nje kuja mapema.
Hivyo.
Unasikiza? Unapenda akivaa modest, anavaa modest.
Nakuelewa.
Yani mnaweza agree, mnasema hivi, sema
But sasa hiyo ndo shida tuko nayo sahii because every woman out here, okay, sitaki ikuwe story mingi, lakini every woman out here anatafuta a modern, anatafuta a traditional man.
See,
90s love. Ama tunatafuta 90s love in 2026.
Usikie? Anatafuta traditional man well being a modern woman.
while being a modern woman.
So that's why unapata kuna shida mingi sana in relationship nowadays. Because yeye anataka kubehave the modern way. But anataka wewe ukuwe the traditional man. Being a provider, hizo vitu zote, protector, leadership, sijui no, so gonna get
Protector and a penetrator, exactly.
We mwanaume who act up but yeah act up. We mwanaume who behave like husband material but dem mwenyewe hajaji package kama wife material, si ndio?
yeah, yes. Kama wife material, yeah.
Yeye amejiweka kama girlfriend ama nini.
Yeye anataka kujiweka hapo.
Hizo zile wifely duties ama hiyo wifely package haupati.
Wifely duties,
Haupati.
Umeelewa? Wewe unapata girlfriend package na experiences tu za girlfriend.
Yeah.
But wewe mwanaume zote anataka zikuwe hapo like act like my husband, act like my husband hivyo.
Ile part ingine iko sawa. Yeah.
You don't buy me flowers, lakini flowers, no, not flowers. Don't take me out.
Sasa si hata mademu wote wanapenda flowers. Sasa hao wenye wapendi flowers ndio mimi napenda.
Mwanangu.
Social media, social media, social media.
Eh?
No. Okay, mkidefine submission hivyo, molding her in the right way, it makes much sense. Because now submission to others ni yani ni kuenslave mtu na ni kitu mbaya.
Bas. Sasa unaona hao ni sasa modern.
Eh?
Wewe ushamtoa msituni, wewe unataka kumweka zizini. Wewe unatoa zebra huko unataka ikuje kubebee maji kama punda.
Haiwezi.
Hajazoea hizo mienendo, haelewi.
Haiwezi. Hajazoea.
Kweli.
Unapata msichana mwingine anakuambia mimi sijaona hata mamangu akifanya hivyo. Mamako pia yeye kumbe alikuwa muhuni.
But sahi dating pool na story ya marriage sahi very tricky. Yani marriage sahi hayo apply. Juu society na mienendo hata yani, like kila kitu iko against marriage.
Ukae kwa marriage na unaweza pata easy sex, you can buy sex. Like hivi kila kitu yani iko easily accessible. So hata hiyo meaning ya kuwa ati tunataka ufuge dem kwa nyumba haina ile degree sana.
Okay.
The same way.
All that ni kweli.
Alafu pia unajua pia ukizoea habits, all habits never die. Wewe miaka 10 umezoeanga tu ni kuleta unakata, unaleta unakata, unaleta unakata. Yani kukaa, eh?
Unasema haiwezi geuka. Haiwezi change.
Haiwezi change, haiwezi change. Una change aje? Una change ai?
Haichange.
Ati saa nataka ni settle.
Unaweza ukaamua.
Hakuna kusettle. Kusettle maybe saa upate tu watoto.
Unaweza.
Kwani inakuwa wewe una settle kupata nini? Kwa mwanaume surely. Si ni kupata watoto.
Unajua saa zingine marriage inaweza kubuild.
Procreation tu.
Mi na believe so.
Marriages do build people.
Inakubuild. You know why?
Zakubuild.
Na discipline hapo hiyo pia kuna hiyo.
Inakufanya unakuwa disciplined in such a way. Juu sasa ukiwa na familia, ukiwa na mtoi, sasa unaangalia future yao.
Kuna hiyo angle pia.
Sasa ukiwa muhuni muhuni hivi unajua, bora tu uko na do, maybe umenunua hao yako, yani uone past that. But sasa ukiwa na young na look up to you, itabidi life yako imechange mzee.
Na uchunge watoto lakini ukiwa tu jogoo ni jogoo.
Ah, but still itakuchange mzee.
So many men wamechange.
Utapunguza kasi hiyo wakati lakini
Me, I feel like so many men have changed, by the way. Mtoi akicome through. I think hata mimi I'll be the first person.
Wewe ndio utachange zaidi.
By me I think nita change sana because venye na feel mtoto wangu anafaa ku grow up in a such a certain way, sita compromise on vituko zingine kwa ground.
Lazima utainstill.
Like nataka ni mtoto yani akigrow up, babangu anakuaga hivi, alinifunza hivi, yani aliniinstilia kitu fulani na fulani, yani discipline fulani atainuka nayo.
Na usisahau, sikia.
Hadi wewe mwenyewe una feel like, yeah, I raised a good man, I raised a good girl.
Alafu kwa hiyo point pia hapo venye unasema ku raise kids in the right way na beliefs zenye wewe mwenyewe unajua zenye una resonate nazo, na ni pia ukuwe na add on, you get the right woman.
Yeah.
Exactly.
Juu ukikuwa na the wrong woman, hiyo family haiwezi kuwa haitakuwa in house like under one roof.
True.
Utapata sasa umekuwa baby daddy, the mom is away.
Yeah.
Wewe tu sasa unaona mtoto maybe ni weekends, like una get juu huwezi tolerate kukaa na huyu mwanamke karibu na wewe.
Oh, ndio ile ulikuwa unasema
Maybe ako toxic, mkikaa pamoja,
nikimpea mimba atachange, atatulia.
yeah, una get like instances ni mingi, instances ni mingi.
Sasa I think that hiyo si the right way. Si the right way to go. Hiyo kusema ati mtu atachenjia mbele. Ah, mzee. Ah, utaumia hii town. Kaa na mtu mzoee, yani jua, alafu if you find a good family oriented person, go for her. Alafu pia siku hizi watu wanaangalia sana, huyu mtu niko naye kwanza akona wazazi wote wawili wako pamoja, because it's
Muhimu sana.
Upbringing.
very important.
Very important mzee. Very important. Very.
Because, alafu tena unafaa una observe.
Yani
Okay, tena ukiitwa hizi ma family gathering, mamake anatreat aje mzee wake, unaona?
mama yake anatreat aje mzee?
So unaangalia unaona, okay, this is it, eh.
Kama mama yake pia ni kichwa kuliko baba yake sasa.
Ni kichwa, sasa unajua, hata mimi nikimleta huyu,
Hapo same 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 same.
Same same.
advice zitakuwa zinatoka kule headquarters, zinakam, zinaharibu, zinasababisha kila kitu.
Mama yake ako na influence kwa hiyo ndoa yenyu sana, mother in law.
Nishaikuwa na dem nikamuuliza swali. Wewe mama yako na babako ana relate aje? As in, mamako huwa anarudi late kwa nyumba. Ati yeah, she comes home anytime because pia ako na kazi zake na shughuli zake. Nikaona hapa sipo. So nikamuuliza, wewe una feel unaweza kuja kwa nyumba anytime? But yes, unajua girls night out saa zingine you have to meet your friends. Ah. Nikamwambia then you are not for me. You are not for me. Hmm? Mzee tulie, usije ukawa Makmuga mzee.
Kwa nini tena mwanangu?
Alafu
Siko huko.
unajua like unaona mwanaume ama when you are a lady, when you are a girl, kuna ile time mtu unajua ku leave the stage, una read signs.
Exactly.
Eh? Sahi niko na mtoi, sahi nafaa ni withdraw hizo vitu, hizo starehe zangu kidogo, wacha ziende. Unajua kuna wasee hawajui ku read signs na kutell time ya kutoka kwa stage, time ya kuretire old habits na kutry ku instill new habits, new traditions alive.
Kustoja. Basi me, my advice for the men, start marrying at 35.
Hey!
You'll have lived life.
Because unaona hii kitu anasema ati leaving the stage.
Don't rush it.
Eh.
Bas, that's another thing.
Boss, leaving the stage inataka pia
Exactly, umeshakubali.
Eh?
Ehe. Unaona hapo?
ukikimbia 25 alafu upate pesa 28 kwa mfano.
Eh. Eh.
Kuna vituko umefanya.
Si kufanya vitu vingine.
Bas.
So unaanza hiyo time unaharibu mambo hii side ingine. Maybe mtoto wako mjuni ako 4 years. Sasa maybe saa ulimraise kuanzia 1 to 3 in the right way, lakini
Umeona tena dadi amekuwa
because me I'd advise men.
that
Wacha life ya marriage anza 35 baba.
settle ukiwa ready. As in short, settle ukiwa ready. Wanaume saa hii unapata kuna wengine hawakukimbilia ndoa, waliingia kwa ndoa juu walijua watapata free, watapata shughuli kila siku na itakuwa sare. Unajua kuna watu kama hao,
Ah, kwani inakuwaga sare? You're paying for it.
si sare as in kuna watu wana go into kama marriage because of that.
Like it's like a lifetime, ni kama umenunua hii kitu lifetime.
Eh, alipe rent.
Yani kuna watu wanaingia marriage because of kupewa mechi.
Alipe rent. Provision.
Sasa basi hao wako in the
Wapo wangapi? Aya, wewe umeingia pale, ilikuwa mechi, umepata mtoto. You end up doing what? Marrying that lady. Kwani watu wangapi wamefanya hivyo? Ndoa nyingi zimeanza aje? Ndoa nyingi zimeanza aje?
Okay, mi najaribu kuargue in the sense that
Si ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Kuna watu wamesettle because of circumstance iliwakuta, walipata tu mtoto, hakuwa ready kuingia into marriage.
okay, so hii point ulikuwa umemake ya like watu wanaingia ati ndio ikuwe free.
Kuna wengine wanaingia juu ya hiyo kupata, si ndio hiyo?
Ati akikam kuna yenye iko ready.
Kwa nini watu wengine wako in relationships?
Una feel hivyo?
Eh?
As in una marry ndo ati ukiingianga ati unapata tu kitu iko ati imekungoja ready.
Kwa nini watu wengine wako in relationships? We. Aya, kwa nini watu wengi sasa wako in relationship?
See, that's the wrong, yes, ni wrong nini? Okay, ni ufai hata kufikiria in that sense.
Ndio nakuuliza, kwa nini watu wengi sasa wako in relationships?
Sinafaa kuwa hivyo ama?
Si unaona? Si unaona?
Mnataka kuniambia ni juu ya sekete?
Eh. Eh? Eh, kwani wewe unataka nini?
Si umeona?
Ai.
Si umeona? What I'm saying. Watu wengi wako relationship juu ya mechi saa hii.
Eh, juu mi ukiniuliza saa hii, I'm not ready to marry.
Bas, in such a situation amempatia mimba, bahati mbaya.
Yeah. Bas inakuwa aje?
Inafanyikaje? Inabidi ameoa.
Okay.
Hakuwa ready kuoa.
Ama anakuwa single mother. Instances ni mbili.
Ndio hizo, kuna hizo, but kuna wale hawana hiyo roho.
Eh. Eh.
Inabidi sasa umefanyaje? Umemuoa huyu dem. Si kwa kutaka.
Hiyo ilikuwa siku za kitambo, siku hizi hiyo ni single mother automatic.
It happens, it still happens.
Automatic.
Niko na mamoto ameoa juu ya hiyo.
Like higher percentage huyo dem ata end up kwa single mother.
Kwani ndio ile wanasemanga most relationships huanza aje? Sina mimba.
Ah, sikia, sikia. Sikia.
Most relationships, most marriages zinaanza na nini town?
Acha nikuulize.
Si ni mimba?
Okay,
Sasa.
Haya.
nani ni hivyo?
Nikaa ule beshte wako wa kule huko ukienda na manga huko ule mdemu ule fulani. Ule mtu wake si ni wa kutravel abroad, anaenda kazi kufanya overseas.
Exactly.
Sasa huu jamaa aliconnect na huu dem. Huu dem sijui alikuwa uni na huu boyz ako pepa juu anapanda ndege anaenda kufanya kazi huko nje.
Ana work outside.
Sasa si unajua venye criteria mademu wanatumia kuchoose maboy. Vali, huyu jamaa anaendanga
Yako na do.
High value man, yeah.
nje ako na do, kona nini. Sasa huyu jamaa amehype huyo dem, amehype huyo dem nini. Sasa dem amefolea huyu jamaa. Ikafika siku ya mechi na mambo ya kitandani, akakuwa disappointed.
Hakuwa disappointed.
Achapi venye dem
Umezoea.
amezoea. Kukaenda aje, dem akashika mimba. Boyz asharudi zake kule, dem ako huku. Ashakuwa disappointed, expectations alikuwa anafikiria sio hizo, hazikuwa met.
Hazijakuwa met.
Alafu ako na ball.
Hapa kuna ball.
Kunaendaje?
Ashaanza kuchukia baby daddy.
Alafu sasa dem juu ashaona hizo expectation tena hataki huyo kijana, like hataki huyo kijana.
Tena hataki huyo kijana.
Inakuwa aje hapo sasa?
Mpaka inafika mahali anakuambia ati mimi niko tu na yeye juu anaweza provide. Unadhani hiyo by the time wanakuja kusettle in hiyo ndio itawaka?
Haiwezi.
Sasa.
Atakuwa anaenda nje anapigwa.
Because wanaume by
Inakuwa Jose anajua kupiga hii kitu vizuri. Wachana na huyu msee ajui.
we are supposed even to, unaona statement kama hizo? Mzee, yani mtu ukiweza sikia tu statement nje mahali tu mtu amemake hiyo statement ati niko na yule kwa sababu tu anaweza provide.
Na inafanyika.
Boss, enda tu, toka tu, you just go.
Ndio hiyo. Na ndio nasema kuna mahali saa zingine unasikia, unaona hata maybe demu yako kuna mwanaume anajua shida za relationship yenu kukuzidi wewe.
Kuliko wewe.
Hata kukuliko wewe.
Kuzidi wewe.
Kweli?
Wewe ufanyangi hii, ufanyangi hivi. Wewe mwenyewe hujui ufanyangi, lakini yule anajua, ashaambiwa.
Ashaambiwa.
911 anakuwa informed.
911, shoulder to lean on.
Huh?
In such a situation unadhani inakuwaje?
Mbaya.
Alafu pia kuna venye pia universe tu ina behave. Kuna venye societal expectation wanaambia unafaa uoe, inafaa ukuwe na dem kama huyu, sijui inafaa ukuwe na huyu. Na venye kuna venye saa life ina shape tu kila.
Aha.
Wewe unataka hivi, ulikuwa unataka hivi, lakini sasa life inakwambia wewe unataka hii, hapana. Wewe portion yako ni hii. Like stories, experience yako si same na yangu. Venye una relate na venye ulipatana na mtu wako si venye mimi nilipatana na mtu wangu. Una get? Maybe yangu ilikuwa one night stand na dem alikuwa kwa club na ikakuwa ni hivyo hivyo hivyo, mnapata mliresonate, mna click.
Ikakuwa ni hivyo.
Wewe maybe ukaenda ukatafuta ukanunua huko eh.
The same unasikia, unajua saa zingine wanasema nini? Unaweza pata wanasemanga si hauwezi pata qualities zote kwa mtu unatafuta. Au usifinye. Sikiza, wanasema
Curiosity imemmaliza akaona wacha nishike.
huwezi pata qualities zote kwa mtu unatafuta. Unajua hivyo?
Hauwezi pata. At least dem hata tick box zako kama
Kama 7 hizo 3 unaweza tolerate.
7.
Unaweza compromise.
Unaweza tolerate, yeah.
But sasa unapata wewe unapendanga unapata dem akona kila kitu unataka, lakini sasa ana haga. Unasema huyu bwana. Lakini unapata kuna ule sasa akona haga, lakini hizi qualities zenye unatafuta
Bas.
Hana.
hana.
Hivyo sasa ndio hivyo ndio nature inakuforce tu.
Una force na huyu. Eh? Una force na huyu. Mwisho inakuwaje? Ati tunasema lazima tutafutie watoto sura mzuri. Lakini sura mzuri at what cost?
Tolerate.
Oh, unaangalia nyash.
Hapo ni mbaya, ni mbaya. Because I think the most important things as a man, vitu dem hata nafaa kutick kitu ya kwanza. I think family oriented na pia upbringing ya dem kwanza.
Exactly.
Ukiangalia hiyo venye tulikuwa tunasema kwao nini, venye babake na mamake wana relate nini, venye tu amekulia yani. Hiyo upbringing by those parents, alafu umse akuwe family oriented, yani design ya kuwa ni umse ni mtu anapenda familia yani hizi zingine bro.
Yeah.
Alafu na pia venye ana problem solve. Ana akiwa under pressure
Yeah, sasa aya
anakuwa wazimu ama ana calm
Emotional intelligence.
bas
bas.
Emotional intelligence.
sasa hapo sasa hiyo ndio tena ndio shida ingine.
Very important.
Mumekosana tu kidogo hivi.
Shapasua TV.
Baba
Vitu zako za kazi kama uko na kamera
Laptop.
wewe unasema nini? Suti pale unapata ziraruliwa.
Ishararuliwa.
Baba nini?
Aya, unakumbuka ule dogo?
Tena kesho tena kesho uanze tena fresh.
Kuna ule dogo.
Fresh.
Unakumbuka Kevo?
We avoid huyo.
Kevo alikosana na bibi yake, bibi yake akahamisha vitu, zile vitu zake zenye zilibaki, sijui ufa, sijui mattress, akaflood nyumba.
Ziharibike.
Kufa potelea pote pote.
By the pro hapo kwa how you guys solve things, it matters a lot by the way.
Yeah. Una handle hiyo pressure aje?
How do you handle disagreements? Kukosana nini?
The same way wanasema the woman who wants marriage and the woman who wants to be a wife are two different people. Kuna dem ako tu fascinated by the idea of wedding. Anataka wedding. Eh? Umesikia? Kuna dem tu anataka wedding, yani aonekane amepiga mapicha, magauni, manini ya set, approve my ex, ameolewa.
Juu kila mtu anafanya, na hata anataka kufanya.
Eh? Umesikia? Anataka kuprove point. Actually mi I'm 99% sure ideas za wedding, most of them ni wanawake. Hakuna mwanaume anataka wedding. Unataka wedding?
Okay, si necessity.
Unataka wedding?
Nikifika after nishapata watoto kaa wanne watano na bado niko na huyo madam, muhimu muhimu kuset mzee
Sasa unajua wedding?
No, it's not a necessity.
Eh?
legacy.
It's not a necessity.
It's not even necessary.
It's not a necessity, but you can do it.
Hiyo moment.
But you can do it just to seal things off.
You can, but see, it's not a must.
Na pia ule mtu afeel ametoka kwao,
It's not a must.
Family experiences.
ametoka kwao in the right way.
You can, kuna AG pia. Si lazima ati hiyo wedding unaita watu kanisa, sijui watu 50, sijui umehaya.
No, there are ladies who want like watoke tu kwao in the proper way. Achana na hii ya kukuja tu come we stay.
Basi ndio hiyo ipo. Si ndio kuna AG.
Sikia, unajua ina depend, sikia, ina depend kaa ni coastal.
Ceremonies ni tofauti.
Kama ni huko city life, hiyo si necessity, but kama ni maybe coastal huko, hiyo traditions huko, hiyo bado ina resonate kwenda kunyolewa hizo, mwanaume ananyolewa, kutulipa hizo, hiyo coastal huko Swahili Swahili huko iko sawa.
Tradition.
Lakini huku Nairobi umpatana na Kikuyu babes nini huko ni fast life, huko niko New York.
New York ya Africa.
Lifestyle different. Huko New York.
Come to stay.
Hapa Kiambu, Nairobi. Iko different. Si kama utaenda Malindi ama niende Mombasa ama niende kwa Wakale ama Wamasai.
But come to think of it, come to think of it, come to think of it.
Umeget?
Me by the ukipata msichana mwenye, okay, maybe pia wewe mwenyewe umejiweka vizuri, pia dem mwenyewe amejiweka vizuri, si dem yani ametapaka tapaka, yani ame go through maybe, okay, kwa mfano, sijui kama hii mfano inaweza, kwa mfano yani umepata dem yani ni virgin, hajeguswa, yani hajekuwa na another man, na kwambia nani, we need to go the right way.
Kwa mfano. Yeah. You will have no issue doing it. You will have no issue doing it.
Yeah.
You will have, wewe ashajitunza, you will have no issue doing it.
So mi na feel kitambo, I think hata hizi madowry and everything zikifanyika zilikuwa zinafanyika kama zawadi kwa mzazi kwa kunichungia, sijui kwa naba kunichungia msichana in the right way, umenimsomeshea, umemweka vizuri, sijui kwa unapata like yani kuna venye umemold yani into something, yani nakushukuru, yani nakushukuru sahii.
Yeah, kunichungia, yeah.
But siku hizi kuna kushukuru, okay, kuna venye hata unashukuru mzazi kweli juu hata oh, eh?
Wahuni washapitia. Walishaanza kitambo. Yaani ni kama after kumaliza form 4.
So hata unashangaa unless sasa unarudisha tu mzazi ile tu shida zake tu zenye alipitia. Because me I feel in the past people were feeling nice about it, doing it.
Ilikuwa na pride, it had pride in it doing that.
Men nowadays, okay, unapata okay, hata si ati sisi tuko we are that ati tuko pure, but now ladies unapata mtu amekuwa na kama akwambia hata body count yake ni kama 10 to 15.
Hawasemi, hawasemangi, lakini wanasemanga it does not matter
Ni sawa, kwa mfano tu, kwa mfano.
Body count.
until ifike masaa ya kudisclose the number. If it does not matter, una issue kusema mama. So it matters.
It matters, it matters.
But wanakuambia it does not matter.
Unaona demani, I think mi na feel like dem tu amejiweka vizuri ana deserve vitu kama hizo, ana deserve vitu kama hizo.
My body sijui my nini, my choice. Ana deserve, ni kweli. Kweli.
Okay, mwenye yani pia amejiachilia achilia.
But sahi life ya sahi iko na opposites. Hata sahi James, sahi upatane, tuseme venye unasema hivyo, upate dem ako virgin, ako na kila kitu, anataka kufanya things the right way. Akuja apatane na wewe boy.
Mimi nitafanya.
Sikia, wewe juu ya mazoea.
Kama sikiza, if ana tick box zako. If ana tick box zako, as in ana ako, unaona dem kama huyo,
But unajua,
Si ati si tena ati juu ni virgin unambeba tu ati juu lazima tick tena lazima
sikiza. Si lazima juu ni virgin peke yake so lazima huyu unataka kuoa.
but utakuwa skeptical
ah, ah.
But kama unaona kama ameweza jichunga na pia kuna vitu anaweza fanya.
juu ya mazoea.
Hata wewe kama uko unataka kucommit unaweza commit.
Wewe unajua, do you know how hard it is kustop hiyo urge ya kutaka? Imagine huyu msee umepatana at 25 ati hajawahi guswa, yani ameresist hiyo urge for the longest.
No, sikiza. Sikiza, si kuresist urge. Haja experience, so
No, it's resisting pia mind yake
anaogopa, hajui venye ina
but ameresist for the longest. Anajua kuna kitu kama sex but ameresist.
si kuresist. Wewe huwezi jua peremende ni tamu na hujaionja peremende. Hauwezi kujua peremende ni tamu kama hujawahi ionja. How do you know it ina taste vipi? Hajui. Na most of them wanatoa ubikra under peer pressure. Ati kwani hujaifanya? Hujaifanya? Ama inakuanga aje?
Bas, my ladies.
Haujaifanya?
Na unajua venye ma ladies huwa wana influenciana.
Curiosity. Exactly, na curiosity.
Akisikia nani alifanya, umejaribu hiyo.
Ehe.
Sasa hiyo isha kwa mdemu huwa ina msingi kwa akili, hata yeye anataka a feel hiyo experience venye mwenzake alifeel. Umeget?
Umeelewa? Ndio maana kama demu yako ana hang out na madem wako na masponsor, hata yeye atataka kuwe nayo, maana atamuinfluence. Ah, si tu anakulipa alafu anakuweka poa tu, chali yako si akufanyii, hata utahitaji kuendanga job na bado utakuwa na chali yako.
Tayari.
Nini kinamzuia? Sasa Imeisha hiyo.
But hiyo story ya relationship na kuget married, hiyo story inakuwa complex.
Complex sana.
Haina Hakuna mzee ako na marking scheme.
Hainaga solution. Hakuna. Hakuna.
Ule mwenye asha hadi ako na bibi wawili bado anakwambia hata anataka tu kukaa peke yake.
It's always.
Eh? Haina pro, hakuna mtu ako na marking scheme ya ndoa, hakuna.
Haina pro, haina pro. Haina. Ne, true.
Like ni venye wewe utaipata tu useme bahati yako.
True. Yeah.
Tupige recess, si ndio?